Ya SOMO:NAFASI YA KANISA KWA MWAMINI, nafasi ya kanisa kwa mwamini. Maombi yangu kwamba macho ya mioyo yetu yanazidi kutiwa nuru, tunazidi kuona kuwa Baba, tunazidi kuona Biblia pia na zaidi sana akili. So unajua you are fully armed, you are fully armed. Last time tuliona mambo kadhaa, tuliona mambo kadhaa. Ona wakati mwingine tukaona kwamba kadri ambavyo unavyohudhuria makusanyiko kwa uaminifu na uendelevu, tukaona ndivyo ambavyo unazidi kukua kiroho na kutembea katika mpango wa Mungu na kusudi lake.
Yes.
So tukaona kadri ambavyo unavyohudhuria, I think tuliona hicho last time, na tukaona kadri ambavyo unavyohudhuria na makusanyiko kwa uaminifu, si kuhudhuria tu kama unahudhuria katika uaminifu na katika uendelevu, tukaona ndivyo unazidi kukua kiroho na kutembea katika mpango wa Mungu na kusudi lake kwenye maisha yako. Tukaona unatembea katika kusudi lake katika maisha yako, na vinginevyo tukaona utakuwa tu unajilisha tu upepo ama mambo mengine ambayo hayana msingi kwako. Utakuwa tu mtu wa ovyo ovyo tu, mtu wa ajabu ajabu, yaani mambo ambayo unatamka unashangaa mtu anakaa kwa wokovu miaka 20, miaka 10, miaka 5, lakini kile ambacho anazungumza hata wokovu mwenyewe tu hajui ni nini. Haleluya.
Amen.
Wokovu tu pekee hajui, kama ambavyo kama hautakuwa. Tukaona ndio maana wakija walimu wa aina hii wewe utapokea. Utakuwa tu unabebwa tu kila kitu unakuja, kuna hii ya nyota inakupongeza kama saa hii kile ambacho kinakula in our country now ni kitu ambacho kinaitwa ukomboaji wa nyota. Yani I mean urejesho wa nyota. Unarejeshewa nyota. Sasa unakuta maana kitu kama hicho kinakubeba tu, unasikia tu hiki, wakati mwingine inakaa unasikia kuna ingine sio inaambiwa ufanye ABCD na mambo kama hayo. Sasa hapo ndio tunaona kwamba kama utakuwa mwaminifu na katika uendelevu kukusanyika, ukuaji wako wa kiroho utakuwa pale pale, na hapo ndio utakuwa mtu wa ajabu ajabu kwamba utakaa tu kubebwa na upepo wa kila aina ya elimu kwa sababu haukumsikia mwalimu. Wakati mwingine kama uko attentive kwa kusikia mwalimu, tuliona kwamba utakuwa unaokota okota tu. Yaani wakati mtu anakuja kama ni fundisho lina take 10 parts, wewe uliokotea katikati ukaokota akiwa part 3, ukaruka ukaenda ukaokota ikiwa part 6, ukaruka ukakuja ikiwa part 9, alafu sasa part 10 yeye maybe ana conclude, wewe sasa nao umefundisha part 3 na unakuja.
Ni kama wale wana ni kama umesikia fundisho liko na part 10 au ukasikia part 9. Mali wanasema kwamba wokovu ni wa milele.
Ndio hiyo sasa.
So unaanza kukataa wokovu utakuwaje wa milele? Sasa shida ni wewe ndio kujifunza kutokea nyuma.
Shida ni wewe maana hujaanza na huyu mtu vile alikuwa anasema. Usiokote okote tu. Kila unachukulia tu aka unanyofoa kwa fundisho. Maana unakuta mtu ananukuu mafundisho yako ili ali umefundisha part karibu 7 8 ama 10, lakini anakuja tu kwa atajua ni wapi hata umeanzia, anaenda kwa part 8 ndio ya mwisho, ananyofoa tu.
Yes.
Sema hapana, unasema eti muamini watu hawana dhambi aje? Nani amesema watu hawana dhambi? Unaelewa watu wa gani hao hawana dhambi? Nani amesema hiyo? So kama utakuwa mwaminifu katika uendelevu kujifunza vyema chini ya mwalimu wako, nakwambia kwamba utakuwa mtu wa ajabu. Utakuwa mtu wa wonders. So tukaona kwamba kuna sababu sometimes maalum ama sababu ambazo haziwezi epukika zinazoweza fanya mtu akose mkusanyiko. Lakini tukaona kwamba kama ita happen kama kitu kama hicho, itakubidi at least ujaribu kama walichukua maybe wakarekodi wakahifadhi yale mambo, unafaa uende ukatch up na wao ukakitafuta mahali kiliwekwa, na tukaona hivyo last time. So tunaanza leo tukisema kwamba I think ni kama nilianzia na swali, lakini kwa nini mtu akusanyike pia? Pia kwa nini mtu akusanyike pia? Alafu tukasema asikose makusanyiko. Kwa nini mtu asikose makusanyiko? Ama kwa nini mtu anapaswa kuhudhuria makusanyiko yote? Ama kwa nini unahitaji kujiidentify na kanisa? Ni swali moja tu, unaweza tu andika. Mimi ni venye tu nimeandika tu ndio ieleweke vizuri. Nasema lakini kwa nini mtu asikose makusanyiko yote? Ama kwa nini mtu anapaswa kuhudhuria makusanyiko yote? Au kwa nini mtu anapaswa kujiidentify na kanisa la mahali? Au ni kwa unaona kwa nini? Maana ni unahitaji ujiidentify na kanisa la mahali. Ni kwa nini mtu ajiidentify? Nasema ni kwa sababu unapokuwa umejiidentify katika kanisa la mahali, unakuwa unawajibika na kuwa umejitiisha. Ni kwa sababu unapokuwa umejiidentify ama unapokuwa katika kanisa la mahali, unakuwa unawajibika na unakuwa pia umejitiisha mahali pale. Ona I mean kwamba si swala tu na kuwa kanisa la mahali, si swala tu la kujiidentify na kanisa la mahali, lakini baada ya kuwa umejiidentify na kanisa la mahali, unahitaji kuwajibika. Unahitaji kuwa mwajibikaji katika hilo kanisa la mahali. Unahitaji ujitiishe mahali pale. Pasipo hivyo unaishi kama mtu ambaye hana mwelekeo.
Yeah.
Pasipo hivyo utaishi kama mtu ambaye hana mwelekeo ama hana utaratibu wowote katika maisha yake. You will be somebody who is, yani, without an order. Yani ndio utakuta utakuwa tu yani mtu ambaye hana mwelekeo, anarandaranda tu, yani anaongea tu, yani hana adabu, hana heshima, yani hata hajielewi. Sasa kama utakuwa umejitiisha na kuwajibika katika kanisa la mahali, hapo ndio utakuta hauna mwelekeo katika maisha yako kabisa. Kanisa sio mahali pa nasema kanisa sio mahali pa disorder. Kanisa ni mahali penye order. Kanisa sio mahali pa disorder, bali kanisa ni mahali pa order, ni mahali pa utaratibu, ni mahali pa yani pako na program. Yani si kama unaelewa ninaposema mahali pa order, mahali pa utaratibu, ni mahali ambapo kuna mwelekeo thabiti, kuna mwelekeo mahususi. Si kama unanigeti. Unajua shida ni wengi wamechukulia kanisa ni kama, yani ni kama tu mahali ambapo unaweza ingia tu, yani hata unaweza tu kukaa vile unataka. Wacha nikushangaze. Kanisa sio mahali unafaa ama unapaswa kukaa vile unavyotaka. Nataka uimeze kwanza, maybe kama uko na swali ulize na maana gani.
Ama kama vile wengine husema hana kazi ya kufanya sasa, at least anaenda amalizie muda wake kanisani.
Imagine. Kanisa sio kama hivyo. Nasema hivi, kanisa sio mahali pa disorder, ni penye order. Yaani ni mahali penye utaratibu. Na maana hivi, nasema ni mahali pana utaratibu. Kanisani kuna utaratibu, kuna order, kuna mwelekeo, kuna maongozi. So hivyo basi wewe huwezi ukakaa yani bila hiyo maongozi. Huwezi ukakaa vile unavyotaka kanisani. Sio kama unanielewa. Na hiyo ni nafasi ya kanisa kuhakikisha kwamba muamini awaye yoyote ambaye amejiidentify na kanisa la mahali ako in order, ako na utaratibu katika kanisa la mahali. Basi wewe kuna masaa, kuna unajua hata familia za kawaida za kimwilini, kama za kimwili, tuseme za kimwili, si za kimwilini. Kanisa za kawaida, familia za kawaida. Kwa nini nasema hivi? Maana kanisa tuliona ni familia. Kanisa la mahali tuliona ni familia. Na hiyo familia iko na order, iko na utaratibu, iko na mwelekeo, iko na maongozi. The same case kama vile ambavyo familia za kawaida za kimwili ziko na order. Wewe kwako una familia, kuna order uko nazo, kuna utaratibu uko nao. Mtoto hawezi enda kucheza saa 3 usiku atoke nje akacheze. Ni nini kinamzuia? Ni order, utaratibu na maongozi ambayo uko nayo katika familia yako. Haleluya. Kwa mfano, kuna mwingine mimi nashangaanga, unakutanga hata watoto bana saa 3 Kama jana nimekuja saa 2:30 watu wanacheza, kuna ile ziwa wanacheza ziwa ile ya kujifichana, unajificha ziwa unaenda, kuna vile wanaitanga kwa Kiswahili, unajua hizo enzi hatukuwa na Kiswahili sisi tuijue. Saa 2. Hata venye unajua mtoto wangu anajuanga saa 12 kamili anafaa kuwa kwa nyumba, na nilimzoesha hivyo. Hiyo ni order, hiyo ni maongozi, hiyo ni utaratibu wangu, na hiyo ni sheria yangu. Huwezi epuka sheria. Sio kanisani kuna sheria. Utaratibu na hiyo order ndio naanza kusema na tunawarudisha kwa sheria. Kuna instructions. Hata familia za kimwili ziko na instructions. The same case kanisani ni mahali ambapo pana instructions. Sio mahali ambapo tu unakaa tu vile unataka. Sasa kama familia za kawaida ziko na instruction na hizi na ziko na maelekezo, ziko na maongozi. Ni nini ambacho hiki kinakufanya wewe ufikirie kanisani ni pahali pa vile, yani pa demokrasia tu, ama maybe pahali pa sijui niseme nini, ni pahali pa penye hapana, penye sio si pahali paonda. Nini kinakufanya? Kama hata familia za kawaida ziko na utaratibu wake, ziko na maongozi wake, ni nini ambacho kinakusukuma ama kinakufanya wewe ufikirie kanisani ni mahali ambapo hapana onda? Ni nini hichi? Sababu uko na uhuru ama kwa sababu umeokoka na nini? Kama baada ya kuokoka unahitaji maelekezo, unahitaji kuongozwa vyema na kwa sababu tuko na uhuru, tuko na neema, sijui nini, mimi nimeokoka, mimi sihesabiwi dhambi. Sasa unakaa vile unataka, ndio uhesabiwi dhambi. Kuna onda. Na hiyo ndi nafasi ya kanisa kwako kukuelekeza na kukuratibu namna ambavyo inavyofaa uishi. Haleluya. Licha ya kuwa tuko na uhuru na neema na nini, pia ni mahali penye onda. Baada ya kuokoka na unajua kwamba uko na uhuru, umehesabiwa haki au umehesabiwa dhambi nini na hakuna makosa katika, unahitaji sasa, unafaa kuelewa kwamba unawajibika. Kanisani ni mahali pa kuwajibika na ni mahali pa kusubmit. Mahali pa kuwajibika na pia ni mahali pa kusubmit. Ni mahali ambapo unajitiisha na ni mahali unakuwa accountable. Kanisani ni mahali ambapo unawajibika na ni mahali ambapo unakuwa accountable. Hallelujah. In fact, uongozi wa kanisa unahitaji yani ukuwa accountable kwa uongozi wa kanisa. Unajua niko na maana hivi. Unaona mtu ambaye hayuko accountable, hatuwezi sema wewe ni wetu. Ni mahali ambapo unatolea hesabu ya maisha yako hapo. Tujue kama umeoa, tujue kama hujaoa, tujue kama uko si kukaa tu hivi hivi alafu sasa unaweza kuona na ule, tukuone na huyu, we need to know. Huu uongozi wa kanisa, mchungaji anahitaji ajue. Ukuwa accountable kwake. Anaweza kusema huyu namjua, anaweza sema huyu namjua. Huyu ameoa, huyu hajaoa. Huyu ako na watoto, huyu hana watoto. Yamkini hata anahitaji kujua unaishi wapi. Ukuwa accountable kwa anahitaji hata hiyo shida ni vile, anafaa ajue mahali unaishi. As long as wewe umejiidentify mahali pale na unawajibika, unahitaji ukuwe accountable. Utolee hesabu yako ya vile ya maisha yako ya kawaida. Anahitaji hata ajue kazi ambayo unafanya. Usikuwe unafanya tu kazi ya ukora ukora, unaenda kupiga watu ngeta alafu unasema tu hapa si mbaya, si mbaya kwa sababu unaleta sadaka ama ni usianze kuninukuu vibaya. Lakini anahitaji hata ajue kazi ambayo unafanya. So ni mahali ambapo unatolea hesabu yako. Haleluya. Unatolea hesabu yako ya maisha. Yaani unaeleweka. Unaeleweka. Unaeleweka unaishije? Si unaishi hivi hivi hivyo hivyo tu,
Ushikiki.
Usikiki, ueleweki, uambiliki, usemezeki. Hapana.
Ukiona mchungaji unakula kona.
Hapana. Unakonga makona ya kwako unamjificha. Unahitaji ueleweke, akuelewe, akufahamu. Yaani nasema sio mahali ambapo unaishi kiolela olela kama unawajibika. Ni mahali unaweza ukarekebishwa. Kanisani unafaa urekebishwe na urekebike. Haleluya. So wakati ambapo unakuwa accountable, unafaa ukirekebishwa unarekebika. So wakati ambapo unarekebishwa unaanza kuinua kichwa.
Yeah.
Kwani unaniambia nini? Siko na huru. Siko na neema, si nimeokoka milele, si nimehesabiwa haki. My friend, hiyo ni kuwa huna adabu, hauna heshima na hujielewi. Haleluya.
Amen.
Unaporekebishwa unarekebishwa. Kanisani ni mahali ambapo unahitaji, unafaa upokee marekebisho na urekebisho. Ni mahali ambapo unaambiwa hii sio sawa na unaacha.
Amen.
Haleluya. Unaambiwa hiki si sawa na unaacha. Hapo ndio unatolea maisha ya hesabu ya maisha yako, unaelekezwa. Hiyo ni kazi ya kanisa.
Kama vile maandiko yanasema mchungaji atakuwa accountable kwa wewe.
Yes.
Ataulizwa maswali kukuhusu.
Ataulizwa maswali kukuhusu. Sasa kama wewe hauko accountable kwake, kama haujatolea hesabu kwake, atakuwa accountable aje? So anahitaji ya kufahamu kama umejiidentify na kanisa la mahali. Na hiyo ndio kazi ya mchungaji ama ya kanisa la mahali. Haleluya.
Amen.
Unaambiwa uache kitu fulani, unaacha. Sio kuleta kichwa. Unajua by hata kanisa unaweza hata elekezwa. Mfano si kwamba tutakuchagulia kazi ama kanisa inaweza kuchagulia kazi, lakini unajua kanisa iko na pia hata usemi katika kazi ambayo unaweza fanya. Na wanaweza kukuambia na unauache. Mfano nikikwambia ni kazi, yes, lakini unaniambia unaenda kufanya, unakuja kwangu unaanza kuniambia unaenda kufanya kazi ya club nini. Si mbaya, maana mimi sisema ni mbaya. Sianze kusema mimi nimesema ni dhambi. Msichana kama huyu anaenda kufanya kazi ya club. Surely. Sio mbaya na sio dhambi. Mimi sisema hivyo, usinukuu vibaya tafadhali. Lakini I cannot advise you kwenda kuifanya. Maana yes, licha ya kuwa sio dhambi, sio kila kitu unaweza fanya. Tafakari zaidi.
Ama mfano unataka kwenda kuhudumu mahali, kashirikisha mchungaji akakwambia usiende.
Hapo hata
Unahitaji tu usiende.
nilikuwa nifika by the hiyo ndio kuwa accountable. Mfano nimealikwa mahali, nimeambia mchungaji kuna ndugu ambaye amenialika na nafaa niende kanisani kwake kuhudumu ama kwao kuhudumu. Wapi huko? Akaniambia naambia sioni ikiwa sawa for now, wacha tuone vile kutakuwa. Kwani ananiambia nini? Kwani ndiye aliniokoa? Kwani yeye ndiye ananielekeza? Usianze kuongea, kubali. Waache mpaka wakati atakuruhusu. Simple, period. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine bali. Si ni hivyo hivyo? Ama nimempigia simu nikamwambia by this Sunday nimeongea na ndugu fulani, ni rafiki yangu, ameniambia kwamba niende nikahudumu kanisa kwao. Nikamwambia hapana. Kuna vile ambavyo atakwambia. Kama atakwambia hapana direct, usianze kumuuliza kwa nini. Maybe ana sababu zake. Sasa usianze maswali mengi. Hiyo ni kukuwa na kichwa ngumu na kuwa uamini. So unafaa ni mahali ambapo unakuwa submissive. Mtu alisomea Waibrania, sijui Waibrania 13:17. By the kanisa kuna wale wazee, tulizungumza kuhusu wazee, wale wazee wanafaa kuwa na usemi katika maisha yako.
Yes.
They are supposed to have a say in your life. Wale wazee wale. Si kwamba ninaposema wazee sio kila kiongozi ama nini, yani nazungumza kuhusu aswa mchungaji. Lazima nazungumza hivyo. Aswa mchungaji anahitaji kuwa akwawea na life yako vizuri. Na 13:17. Kuna mtu amefika? Acha nisome kama. Mbona umefika? Hebrews. Aha.
Hakuna mtu amefika Waebrania 13
Waebrania 13 mstari wa 17 asema watiini wenye kuwaongoza
17. Ehe. Watiini wenye kuwaongoza.
na kuwanyenyekea.
Sasa shinda hapa kuwanyenyekea. Sio kwamba uanze kupiga magoti kwa, si kwamba uabudu. Si kwamba eti uanze kukaa ukimuona unaanza kutetemeka. No. Ni kuwa accountable kwake, ni kukubali maongozi.
Yeah.
Unasikia, unaambiwa, yaani unasemeseka. Sio kama unanielewa. Asema na kuwanyenyekea, ehe.
Aha, anasema maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu
Maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zetu.
kama watu watakaotoa hesabu.
Unasikia? Kama watu watakaotoa hesabu, watatolea hesabu kitu ambacho hakiko accountable kwao. So unahitaji kuwa accountable ili aweze kutoa hesabu yako.
Yes.
Atuweze kukutolea hesabu. Hallelujah. So mchungaji anahitaji, yani unahitaji kuwa accountable kwako, maana anakesha kwa sababu ya roho yako. Hiyo ndio kazi yake. Hallelujah. Ehe.
Anasema ili kwamba, sorry, anasema kama watu watakaotoa hesabu ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua.
Ehe. Usipea hao viongozi waanze kuugua. Yaani wapea hiyo furaha, wakuwe na furaha. Wanapokesha wanakesha na furaha. Wanapojituma wanajituma katika furaha.
Yaani swali unafaa ujiulize swali binafsi. Mimi kwa mchungaji wangu ama kwa uongozi wa kanisa wananionaje? Ninawapea kibarua kingumu na wataapisha katika mwongozi. Wanaungua kwa sababu yangu.
Utawapa ende, unawaudhi.
Eh?
Bible haisemi tu kama watatoa hesabu. Inasema must.
Hiyo ni si.
As they that must give account.
Yeah.
Must.
Imagine they must give account. So unaona, ni lazima. Alafu sasa hapa wewe unawapa ending. Usiwape ending tafadhali. Acha tu wakuwe tu na furaha. Uwanyenyekee, uwatii. Imeisha.
Yaani ni kufanya kazi yao ikuwe rahisi.
Yeye unarahisisha kazi yao. Mfano kama wamesema kanisa ukuje saa 2, usikuje saa 4, unawapa ending.
Yeah. Yes.
Unafanya kazi yao inakuwa complicated. Unafikia ama unaona kama mchungaji haudhikangi? Ama unaona kama hawezi kuwa anakasirika?
True.
Ama unaona kama unajua mimi sijui watu wanachukulianga wachungaji aje. Unaona kama hawezi feel kwamba unamuudhi. Ama akona mama mkubwa sasa hawezi feel. Basi maisha. Anasema ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Unaona wakianza kufanya hivyo haitawafaa. Kama wataugua, kama watakuwa hawana furaha. Mchungaji wakati ambapo anaudhika, hata kama anafanya haitakufaa vile ambavyo inafaa kufaa. Sasa mpe nafasi, mpe hiyo furaha, akuwe na hiyo access vizuri ya kukuhudumia. Haleluya.
Yes.
Ile at least anapofanya hivyo ana furaha. Wakati mwingine mpe fursa ya kuhudumia katika furaha. Haleluya. Hivyo unakuweko pale uweze kutii viongozi wako. Unakuweko pale ili uweze kutii viongozi wako. Wapi? Pale wapi? Pale wapi?
Kanisani.
Kanisa la mahali.
Yes.
Unajua naposema pale usianze kusema ni pale ambapo ni sokoni ama kazi unafanya ama nini. Tunazungumzia muktadha ni kanisa la mahali, kanisa la mahali. Au wengine pia si nitasema usiwatii, maana kazini kwako na mume wako na nyumbani kwako mke wako na wazazi wako. Au ni tofauti. Mimi sijazungumzia hayo na pia sijasema usifanye hivyo. Yes.
Anafikiria ili fundisho linasaidia pia kwa namna tuna interact na watu wengine, kwa sababu kuna watu wengine hufutwa tu kazi kwa sababu ya kosa kutii tajiri.
Ndio hiyo sasa.
Amekuita tu na akakwambia hii na hii na hii hujafanya vizuri, wewe wale unanisomea.
Ati kwani nimekuwa mtoto wako?
Wewe ni nani? Nilifukuzwa kwetu. So na ibidi tu uachishwe kazi kwa sababu ya kutotii.
Hapo sio mtu anaambia tajiri. Kwani unafikiri kazi ndio imenilea?
Ati.
Kwani unafikiri nikiacha hii kazi sitakula? Kabla nikule hapa siku nakula.
Bas.
Hiyo sasa ni kukosa nidhamu.
Yes.
Maana at that moment hiyo kazi ndio inakusustain. Upende usipende. Nasema at that moment. Achana vile sio imekulea lakini ndio inakulea. Unaona at that moment hiyo kazi ndio inakulea. So you need to respect that person.
Yes.
Na kama hutamrespect, tuache kazi tu safi.
Ah. Yes.
Sasa kusema kwani hata nikiacha sitakula? Kwani ulikuja basi kama ulikuwa unajua utakula? Si ungeacha alafu unaona kama utakula. Sijasema utakula, hata mimi najua. Lakini kwa nini ulikuja? So you need to respect na to obey. Ha. Nasema kwamba ndugu wako pale uweze kutii viongozi wako, unanyenyekea ama unawanyenyekea, unaelekezwa. Uko pale ili uelekezwe, unyenyekee na utii. Mkristo lazima katika kanisa la mahali awepo na asikilize maelekezo ya mahali pale. Unajua shida ni hii, kuna maelekezo tunasema hivi. Mkristo lazima katika kanisa la mahali awepo na asikilize maelekezo ya mahali pale ama yanayotolewa mahali pale. Si maelekezo mengine. Unajua kuna maelekezo mengine ya ovyo tu. Unaambiwa tu mambo mengine hayana. Unajua kuna makanisa mengine unaenda mahali bado unakuta yani maelekezo ambayo unapewa ni maelekezo mengine ya ajabu sana.
So unajua kulingana na fundisho, hata hao walio kwenye dini au kwenye makanisa, hata namna wanavyoelekezwa, kama mradi yako pale anahitaji kutii. Kama wanatoa viatu mlangoni, unaingia ndani. Kama umelijoin hilo kanisa, wacha viatu mlangoni.
Unatoa viatu huko.
Kama wanakaa chini, kaa chini.
Kama wanaingia bila nguo, ingia bila nguo. Si umekubali kujitiisha mahali pale.
Yes. Haya ndio maelekezo.
Hiyo ndio maelekezo wametoa. Mimi sijui vile wanafanya. Unaona kama wanaomba kama wameinua wameshika mguu hivi.
Fanya hivi.
Wana hawa. Usiseme mguu yako inaumanga, toka uende kama hutaki kutii. Lazima tu. Kama the whole day wanashinda kama wewe simama. Si
Yes.
hiyo ndio maelekezo yako mahali pale.
Yeah.
Hallelujah. Shida ni kwamba kuna uongozi mwingine watu walichukua nafasi hiyo wakatumia vibaya. Hiyo ndio maongozi anajaribu kutumia. Yaani najaribu kusema kwamba kuna watu leo hii walichukua hiyo fursa kwamba wao ndio wanaabudiwa. Kwamba wao yani ni kama sasa wamekuwa yani kama miungu kwa watu. Walitumia hizo nafasi vibaya. Sizungumzii kitu kama hicho.
Yes.
Nazungumzia maelekezo katika nyaraka, katika kiungu, katika uungu. Hiyo ndio nazungumzia. Si wale ambao, by the way, kuna watu ambao walitumia hizo fursa vibaya. So ndio unakuta mtu saizi anasema hawezi hata ongezeka nini, yani, lakini nazungumzia mahali ambapo ama wakajeruhi, wakatumia hizo nafasi kujeruhi wengine, wakatumia hizo nafasi. Unakuta mambo kama hayo. Unakuta mtu alitumia nafasi aliyokuwa nayo akajeruhi wengine, akawaudhi na vitu kama hiyo. So that's why ni muhimu hata katika kanisa la mahali unapotathmini uongozi ama viongozi, mchungaji anafaa kuwa akuwe very sensitive. Sio kila mtu anaweza fanya kiongozi. In fact, si kuenda kuomba, kuna namna ambavyo anaangalia uongozi ili hao viongozi wasije wakatumia nafasi zao vibaya kujeruhi wengine na kufanya mambo ambayo yako sawa. So mtu kama huyo unakuta sometimes hata haoni maana ama haoni haja ya kuwa amejitiisha kwa kiongozi ama kwa mtu yote. Ndio unakuta mahali mtu anafika mahali anasema, lakini kuna wengine hata si kujeruhiwa, walijeruhiwa, hawakufahamu, hawakupata ufahamu. Ukisikia mtu akisema saa hizi, mapasta wamekuwa, sio mapasta wamekuwa. Kwani pastor alikuwa maybe alikuwa kanisani akagonjeka, hakwenda kuangaliwa na pastor. Sasa anasema mapasta. Hiyo sasa huyo mtu kama huyo hajaelewa, maana kitu cha kwanza hajajua kanisa, role ya kanisa.
Akishajua role ya kanisa kwa maisha yake, kitu kama hicho hatafanya. By the way, unajua hata ukigonjeka, hata ukikufa, kanisa ikose kuja kukuzika, haina maana kwamba haijafanya kazi yake. Lakini kama watafanya, wameenda extra mile. Kutoka nianze hapa, ama mitume, uliona wakisema kazi yao ni kuzika watu? Sio lazima hata wazike watu. Wewe uliona mahali ambapo kazi zote tumesoma, tuanze kutangia, tuanze nafasi ya kanisa. Wewe umeona mahali tulisema eti kazi ya wazee wale ni kuenda kuangalia, kwenda kuonea mtoto ukipata mtoto, ama kuenda bibi kuangalia wakati mtagonjeka ama nini. Anasema uwaite kama umegonjeka. Waita wazee. Unafaa ututafute, si lazima tukutafute. Lakini kama tutakutafuta, well and good. Ujue kwamba tumeenda extra mile. Nahitaji hata tununulie hata ka glucose. Maana tumefanya kitu ambacho ni mipaka yetu. So mtu kama huyo ukisikia mtu alisema, yeye mimi nilienda huko wakati ambapo unaona hata, just imagine mtu anatoka kanisani kwa sababu alifungiwa nyumba, kanisa haikumlipia. Are you mad? Nani akakwambia kanisa ni si. Yaani mimi nililala njaa na mchungaji ako na pesa. Unajua vitu zingine ni za ajabu by the way. Kama atakupea ni sawa, si sasa asikupee, lakini ujue si kazi yake. Yaani sio nafasi kwa, yaani hiyo si jukumu lake, ameenda extra mile. So asipofanya hivyo usione kama ana upendo. Nafurahia wakati tulikuwa Kangemi, kuna wamama wale ambao mama walibahatikia huko. Walikuwa unapata mtoto anatembea. Hakuna mtu amekuja kukuonea mtoto. Na unakuja kanisani. Sawa mama, sijui kama naweza hapa kongole, maana haki. Ulikuwa unapata mtoto anatembea na miguu. Hakuna mtu anakuja kukutoa kanisa kwa nyumba eti sema tumekuja kukufungua. Unafungwa na nani? Wakati ambapo unapata nguvu za kwako na mtoto, yaani unakuta mtu ametembea, mtoto ametembea. Mtoto anaweza tembea na miaka na less than a year. Maybe sana sana maybe miezi 7, miezi 8. Hakuna mtu amekuja kwako, alafu unakuja unaanza tena kufanya kazi ya huduma. Na hakuna siku atakuja. Nilikuwa nawapenda hawa mama, walikuwa na
Lakini kuna wenye walikwazika hadi wakatoka kanisa.
some of them walikwazika, wengine wakatoka kanisani, wengine wakapotea kabisa.
Kweli.
Lakini sasa ni venye hawakuwa by the, lakini wale ambao waliweza kustahimili na kuelewa, maybe walikuwa na kaufahamu, ushahidi wa ndani ukawaelezea kitu fulani. Lakini wewe hapa hata ukipata mtoto tukose kukuja kwako, usitoke kanisani tafadhali. Hatujasema hiyo sio kazi yetu pia. Lakini hatusemi hatutakuja, tutakuja. Mali tutakuja. Lakini tusipokuja usitoke kanisani tafadhali. Maana sio kazi yetu. Lakini tutafanya kwa sababu ya kwenda extra mile. Upendo wetu unavuka mpaka kama hiyo. Hallelujah. Unafaa ujitiishe na mambo kama hayo. So huu ni utaratibu wa kiungu. Nasema hiyo kunyenyekea na nini na kupata maelekezo na kuwa mtiifu, nasema ni utaratibu wa kiungu kwa mujibu wa maandiko. Huu ni utaratibu wa kiungu kwa mujibu wa maandiko kwamba kwa mujibu wa maandiko kwamba huu ni utaratibu wa kiungu kwa mujibu wa maandiko kwamba wewe uweze kujitiisha kwenye kanisa la mahali. Uweze, huu ni utaratibu wa kiungu kwa mujibu wa maandiko kwamba wewe uweze kujitiisha kwenye kanisa la mahali, koma utii, koma uwanyenyekee viongozi wako, uwanyenyekee viongozi wako. Uwanyenyekee viongozi wako. Sio kwa maana ya kuabudu. Unaweza endelea ukisema namna ya kunyenyekea. Najaribu kutaka kuelezea namna ya kunyenyekea. Sio kwa maana ya kuabudu au sio wakuwe ibada kwako. No. Sio kwa maana ya kuabudu. Sio kwa maana ya kuabudu au sio wakuwe ibada kwako. No, ni katika kutii maelekezo wanayotoa. Ni katika kutii. Kunyenyekea huku ni katika kutii maelekezo wanayotoa kwamba unapaswa kuwa submissive to their instructions.
That is how unawanyenyekea. Hiyo ndio namna ya kunyenyekea. Sio katika kuwaabudu, sio yani kuwaabudu, sio kwa maana ya kuwaabudu, sio kwa ibada kwako, no. Ni kutii maelekezo wanayotoa. Yani the other hand unapaswa kuwa submissive to their instructions. Na hiyo ndio kunyenyekea viongozi wako. Hallelujah. If you are not submissive to their instructions or the instructions that they give, hawanyenyekei na uko kinyume na mpango wa Mungu. Umeambiwa utii ni maelekezo. Kwamba kutii ni maelekezo. Kutii si option, si ombi, ni maelekezo. Yaani si kwamba unaombwa, ni unaelekezwa ama unaamrishwa kwamba utii. Haleluya. Utii. Alafu kuna pia hata wachungaji wako na maelekezo yao katika kwa mujibu wa maandiko, na pia muamini uko na maelekezo yako. So niseme hivi, wewe kama muamini, maelekezo yako sasa. Wewe kama muamini umeambiwa au umeelekezwa kutii na kunyenyekea ama na kuwanyenyekea. Hiyo ndio maelekezo yako kwa mujibu wa maandiko. Kutii na kunyenyekea. Na wao ama wale ambao nao ni akina nani? Wachungaji wameelekezwa namna ya kutembea vizuri na kuwatendea vyema hao ndugu katika Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema kwamba wewe kama muamini umeambiwa au umeelekezwa utii na kuwanyenyekea wale viongozi ama wale wazee ama wale wachungaji ama ule mchungaji katika kanisa la mahali. Na yeye ama na wao wanaelekezwa namna ya kutembea vizuri na kuwatendea vyema hao ndugu katika Kristo na sio kuwadhulumu. Yaani hii kuwadhulumu naona sio kuwaona ama kuwafanya watumwa, sio kuwafanya watumwa. Hawajaelekezwa kuwafanya watumwa. Wameelekezwa tu namna. Ukisoma maandiko unaona kwanza hizi vitabu ziko na instruction. Kitabu cha Timotheo na I think na Tito hapo, ukienda unapata instruction kama za kichungaji sasa. Hiyo ni maelekezo ya kichungaji. Kwamba namna ambavyo si kuwafanya watumwa, sio kuwafanya eti kuna mahali niliona kwa video, yaani mchungaji anahubiriki kama amekanyanga, mtu amekaa hivi anakanyanga juu ya mtu. Unaona? Kai. Si kama kuna mwingine by then, yaani mtu anafanya hivi. Yeye alafu anakanyanga, haya akanyangangi chini na si carpet ama ni watu. Anaruka juu ya. Sasa ukitoka mwingine anakuja. So kuna maelekezo namna ambavyo wanahitaji kukaa na hawa watu ama kuwaelekeza. Mchungaji ana wajibu wa kuelekeza, kuonya na kushauri pia. Mchungaji ana wajibu wa kuelekeza. Unajua nafasi ya kanisa la mahali. Sababu kama nataka ukuwe makini uone kazi ya mchungaji. Wewe ukitoka hapa kanisani useme mchungaji hajakutafuta na umetoka tu bure, hujamwambia, alafu kuja kusema utoke kanisani eti hakunitafuta hana upendo sijui nini. Uniambie kama kuna mahali ameambiwa akutafute. Ameambiwa aelekeze kundi ambalo liko accountable kwake. Nataka upate hivi. Hiyo ndio kazi ya kanisa la mahali. Ama I mean nafasi ya kanisa la mahali kwako. Mchungaji ana wajibu wa kuelekeza, ama wale wazee wako na wajibu wa kuelekeza, kuonya na kushauri pia. Wanakuelekeza katika ama anakusaidia wewe kutembea katika ama kwenye upendo ama katika upendo.
Tusome kwa King James, anasema obey them. Tulisoma wapi? That have the rule over you, and submit yourself, for they watch for your souls as they must give account, that they may do it with joy and not with grief, for that is unprofitable for you. So unaona wewe unafaa utii na nini, na wao lao wanafaa wajibu wao ni kukuelekeza, kukuonya na mambo kama hayo na kukushauri pia. Ni watu ambao wanachukua nafasi ya heshima kwenye maisha yako. Unaona, mchungaji ni mtu ambaye anachukua nafasi ya heshima kwenye maisha yako. Sio mtu au sio watu hivi hivi. Sio watu. Unajua by the way, kuna watu wako na tabia, sio walitoa wapi? Yaani anaona mchungaji, unajua kuita mchungaji your brother, mchungaji is not your brother my friend. Hata kama mmezaliwa na yeye, wakati mwingine unapomwaddress kiheshima, ni mtu ana heshima maisha yako, kwa maisha yako. Sijasema usimuite brother kwa maana kwamba mko katika familia uanze kumuita. Na, yaani sijui kama unaelewa. Sijasema kwamba kwa sababu umezaliwa na yeye usimuite brother ama sister. Unaona hata mke wako. Yaani wewe mke ambao ni wa mchungaji, unahitaji utambue huyo mtu kitofauti. Lakini mkiwa nyumbani sisema, hiyo shida watu wanaanza kuona kama mimi sisema hivyo. Kama unasikia sio kila mahali unapo muaddress kiheshima. Ni mtu ambaye anachukua nafasi ya heshima katika maisha yako. Haleluya. Nasema ni watu ama ni mtu ambaye anachukua nafasi ya heshima kwenye maisha yako, sio watu. Sio watu hivi hivi, sio mtu hivi hivi. Sio mtu wa ovyo ovyo kwenye maisha yako bana. No, ni watu wa muhimu sana na unahitaji kuwastahi sana. Unahitaji kuwastahi sana. Ni watu ambao kwako ni takatifu kwa Bwana. Ni watu ambao kwako ni takatifu kwa Bwana. Na nasema hivi, mchungaji ama hao viongozi ni watu ambao wanachukua nafasi ya heshima kwenye maisha yako, sio watu hivi hivi kwenye maisha yako. Sio watu ovyo ovyo tu unaona tu kama unamwaddress tu kama unaweza address your boyfriend. My friend, vile ambavyo unaweza address mchungaji sio vile unaweza address hata bwana wako. Sitasema usiheshimu bwana wako, lakini by the way kuna watu wengine hata anamuonanga tu kwa sababu hata kama mko rika moja, my friend, ni mtu ambaye anakesha kwa ajili yako, ana give account to your life. Hallelujah. So ni watu ambao wanahitaji heshima. Nasema kwamba ni watu ambao ni wa muhimu sana na unahitaji kuwastahi sana. Ni watu ambao kwako ni takatifu kwa Bwana. Haya ni maelekezo kwa mujibu wa maandiko. By the way, ni maelekezo, ni maandiko. Yes.
Hata kwenye Biblia tunaona Sara aliheshimu sana wale, alikuwa Sara ama nani, Ibrahimu mwenye aliheshimu wale malaika watatu wale, wale walikuja kwa kama watu wale.
Aliwastahi.
Alipoona akanyenyekea sana, aliwanyenyekea yani.
Aliwanyenyekea. Sio kwa namna ya kuwaabudu. Unajua shida, sisema uaabudu, sijasema kwamba ni kuwaheshimu. Kuna siku tulikuwa kanisa mahali kwa mkesha na kanisa fulani ambalo sitalitaja, lakini tulikuwa na my brother, hata yeye atakumbuka. So mfano nyumbani kuna wale ambao ni wachungaji, maybe walikuwa chini yako na vitu kama hizo. I mean, ulikuwa chini yao na nini. Akikuja hapa Nairobi, mfano unaona saizi mtu akitoka nyumbani akuje hapa ambaye ni mchungaji, nimeikuwa chini yake ama nini, sifai kusema huyu ni my brother, sio brother yako, brother wa alikuwa mchungaji alafu unamuita brother sasa, kwani imekuwa sasa wakati huu sasa sio mchungaji? Yaani hiyo ni kukosa adabu. Eti unaanza kumuita brother kwa sababu sasa hizi eti ulimwacha. Unaona wachungaji wote sikufurahia by the way.
Alafu akaanza kusema yeye alikuwa mwalimu, sijui alikuwa anafanya, alikuwa anatufundisha, alafu it is my brother, your brother. Si kwamba ni jina mbaya na nini, lakini unajua vile ambavyo unavyo muaddress hauna heshima kwake. Huyu ni mtu ambaye alichangia katika maisha yako. Alifanya kwa njia moja au nyingine kuwa vile ulivyo. Au unamuaddress tu hivi hivi kama mtu wa, eh? So ni hiyo heshima, yani unawapa heshima yao. Yes.
Mtu kama Cornelius unaona alikuwa mtaifa, lakini alikaribisha sana Petro akiingia nyumbani mwake.
Maana alielewa ni nani. Lakini shida kwetu, yaani unakuta mtu anakaa chini na mtu hata si wa kanisa lake ama mtu ambaye hajaokoka. Unajua, acha nikwambie, unaona hata kuenda kudiscuss mchungaji wako na bwana wako, unajua ni makosa, hauna heshima. Yaani mimi hapa nitoka niende nikae chini na mke wangu. Unajua mchungaji by the way wakati mwingine ananishangaza. Huyo naye zingine hata vile anafanyanga sijui ni zinakaa aje. Mchungaji mtu anakesha, mtu atachukua akatakuwa accountable kwa maisha yako, alafu yaani kile kinaniboingi zaidi unakuta mtu hajaokoka. Si anajua hata kwa mchungaji wako anakaa chini. Sasa tuseme huyu hajaokoka na huyu ameokoka, wanakaa chini. By the way unasikia mimi unajua wachungaji siku hizi. Alafu na unaenda kanisani, yeye anaenda kanisani. By the way hata mimi hao wachungaji siku hizi hata wamenibo.
Imagine.
Yaani wewe hauna hata adabu, hauna hata ujielewi. Unakaa chini kabisa kuna discuss na mtu wachungaji. Watch your ways. Ni kwa sababu hauna maelekezo. Kama utakuwa na maelekezo, hao watu ni watu wa muhimu. Wakati wowote ambaye anaitwa mchungaji, hata kama unasikia vituko zake na mambo yake, achana na yeye, muheshimu. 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 Nasema ni watu ambao takatifu kwa Bwana, kwako kwa Bwana. Ni maelekezo na ni maagizo ya kitume, sio maisha, sio mashauri kwako, hapana, ni maagizo. Hayo sio mashauri. Katika kuheshimu sio mashauri.